Na kimataifa leo tunaanzia kule nchini Namibia ambapo Namibia imemchagua rais wa kwanza mwanamke baada ya chama tawala cha SWAPO kutangazwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika wiki iliyopita. Tume ya uchaguzi ya Namibia ECN imemtangaza makamu wa rais Netumbo Nandi-Ndaitwah kushinda kwa zaidi ya asilimia 57 ya kura, akifuatiwa na mgombea wa chama kikuu cha upinzani cha Patriots for Change IPC Panduleni Itula aliyepata asilimia 25.5. Itula na chama chake cha IPC wamesema hawatambui matokeo ya uchaguzi huo ambao wanadai ulikumbwa na udanganyifu mkubwa. Nandi-Ndaitwah mwenye miaka 72 anakuwa mwanamke wa kwanza kuitawala nchi hiyo ya kusini mwa Afrika iliyoongozwa na chama cha SWAPO tangu ilipopata uhuru mwaka 1990. Na kwingineko, maafisa wa Palestina wamesema wawakilishi wa Fatah na Hamas wanakaribia kuhitimisha makubaliano ya kuteua kamati huru ya kisiasa ya wasomi itakayosimamia ukanda wa Gaza baada ya vita. Afisa mmoja wa mamlaka ya Palestina amethibitisha kwamba makubaliano ya awali yamefikiwa baada ya wiki kadhaa za mazungumzo mjini Cairo. Amesema kamati hiyo inaweza kuwa na wajumbe 12 hadi 15, wengi wao wakiwa ni kutoka Gaza. Kamati hiyo huenda ikahitimisha utawala wa Hamas na pengine kusaidia kuendeleza mazungumzo ya kusitisha mapigano na Israel. Pande hizo hasimu zimefanya majaribio kadhaa ya upatanisho ambayo hata hivyo hayakuzaa matunda tangu Hamas ilipochukua mamlaka huko Gaza mwaka 2007. Israel hata hivyo imeondoa uwezekano wa makundi hayo mawili kuitawala Palestina inayoungwa mkono na mataifa ya Magharibi.